Unapomfanyia mtu ubaya na roho yake ndio inatoka, ila nafsi bado inatembea.
Au nimwambie kama wewe ulimsaidia.
Sijasema kama umwambie chala.
Mjomba.
Mjomba.
Mbona unaongea peke yako wewe? Vipi?
Safi mjomba. Mjomba. Utaniua. Mjomba utaniua. Eish.
Yaani mimi ni uwe mwanangu.
Safi mjomba, umenishtua nilikuwa nipo mbali. Eish.
Una usalama lakini. Mbona unaongea peke yako?
Salama upo. Mjomba. Nilikuwa nipo mbali sana kimawazo. Nilikuwa nafikiria mbali sana.
Sasa hizo ushaanza kuongea mwenyewe kaa chini. Bado umebadilishana Kobelo umekuwa wewe ndio kwa kaka Kobelo. Unasema nilikuwa mbali, kwa mbali unaweza kukumbuka mamako alifariki hapa. Mimi naondoka. Kweli?
Sawa mjomba. Hapa ameondokaje ondokaje? Yaani amepotea. Ametokaje tokaje hapa? Ah, si mjomba angemuona. Mjomba angemuona. Ai ai ai. Sawa niondoke zangu. Eish.
Hapo hapo. Hivi Zawadi, wewe unanitafuta nini hasa?
Kwa kipi labda?
Kwa kipi? Ukijua ulichokuja kukifanya nyumbani kwangu asubuhi ya? Yaani haiwezekani umekuja wewe tu, tena umekuja asubuhi asubuhi kama umealikwa vile na hiyo miguu yako kama njeleo. Umekuja wewe tu, mara mume wangu busha limeama limehamia tumboni. Sasa nakupa taarifa yako. Mume wangu yule likimpata baya lolote utakuja umle nyama.
Mimi nao shoga umeanza lini kunisimamisha? Na kunipa habari za mume wako? Mimi na mume wako wapi na wapi? Zawadi. Unajua kama mimi na shoga tumeua. Bishege mimi. Sana mzima ovyo.
Ovyo, dawa yako inachemka wewe.
Tainywa wewe.
Jambo. Mama.
Naomba nikuulize. Hivi kwa nini ulimwambia mume wangu awe makini sana na mimi?
Shida ni kwamba hapa kijijini wewe unajiona sana. Na bado mengi yatakuandama.
Huyu si mzee Kiza na kauntini. Aha. Kumbe mtego wangu umeshindwa kufanikiwa kwa ajili ya mzee Kiza. Hapo nishajua. Huyu mzee anatuchezea. Kumbe huyu mzee ndo msaliti. Kumbe tunatega mitego yetu, yeye ndo anaifetua. Huyu mzee sio mtu mzuri hata kidogo.
Na leo usiku kuwa makini, kuna jambo litakukuta. Kwa heri.
Mbona sina ubaya na mtu hapa kijijini?
Mimi sijui.
Mzee Kiza anatusaliti.
Dikipompi, shikamoo.
Mimi shikamoo. Marahaba.
Ah, mwanangu Madengo.
Ah, vipi mwanangu Chuga?
Ah, inakuwaje dingi?
Da, fresh inakuwaje?
Ah, baba ni unyama, inakuwa ni gani ya dingi?
Da, fresh tu mwanangu.
Ah, naona umepozi hapo kiee hapo.
Ah, wewe acha tu. Mwanangu Chuga.
Eh.
Nilikuwa kutafuta kitambo, nilikuwa kusubiria sana hapa.
Nipange sasa mwanangu, nimefika.
Ah, unajua nini? Kwa yule mshikaji wetu tunaenda kumtembelea.
Ndio namkumbuka yule jamaa yule.
Kwa jambo lile naona itakuwa sio michezo ya kawaida.
Ah, kweli.
Inabidi wanangu iwe sio tumtafute Mzumeni. Ushanielewa? Tumtafute Mzumeni ili mradi tumpeleke jamaa yetu. Tukishamwacha jamaa yetu kama vile anakuja kukumbuka, afu unajua kana familia yule.
Hapo dengi hapo umebonga. Umeona? Kocha msingi babla, umeona? Leo jioni tumtafute Mzumeni, umeona? Kesho asubuhi, tomorrow kesho. Tupange dili tukamsaidia yule mwamba. Maana tusipomsaidia hamna atakayemsaidia. Mke wake pale kila siku anasema ameenda kwenye dawa lakini dawa hamna, haponi. Umeona? Maana yule ni mwanetu. Alafu kumbuka jamaa huko ndugu hana amekuja yule. Unaelewa?
Ninaelewa mwana.
Umeona diki kocha msingi hapo kesho tukifanya hiyo moja tunampelekea jamaa kwa mtaalamu mwenyewe.
Naamini tukiwa watu watatu
Linaisha.
hatuwezi tukalishindwa swala hili tukiwa watu watatu.
Hilo lazima litaisha.
Basi iwe hivyo mwanangu.
Tutasomana.
Fresh.
Mimi nadondoka hivi dengi.
Poa, mimi naingia hivi basi.
Tutasomana basi mzee.
Poa poa.
Shoga yake na mie huyo. Nakuona hapo ukiwa kwenye ubora wako.
Karibu shosti.
Asante. Vipi shoga yangu za hapa?
Shughuli sijui ulipotoka huko.
Ukumbutoka salama tu.
Karibu.
Shoga yangu. Na ubuyu hapa wa moto shoga yangu, nataka nikupe kabla hujapoa. Kwanza ulikuwa wapi siku ya kikao shoga yangu?
Nilikuwa nimetoka mara moja tu. Sikuwepo hapa kijijini.
Aya, endelea na kazi zako, ngoja ni. Sasa shoga yangu, mume wangu alifanya kelele sana, mimi ananikera. Yeye ndio kimbelembele nakwambia, kwenda kumleta.
Nini tena?
Chifu kamwagiza yule kibaraka kake, kapigwa yule chizi shoga yangu, kapigwa shoga yangu. Alafu walivyomaliza kumpiga, kachukuliwa kaenda kutupwa. Mume wangu sasa alivyokuwa kelele sana, arudi anamwambia chifu, "Oh, nimemwekea na jiwe kabisa. Hawezi kuamka."
Wewe baada ya kijiji sasa kuzifuatilia kwa sababu napenda mpaka kichwa kinavyong'aa, mimi naona kama uza mpaka nachanganyikiwa hata akili. Mimi jana wakati natoka zangu huku msemsele yangu kwa nyumbani na pia yangu misele. Nimekutana na chizi.
Kutana naye?
Huyu namzungumza wewe, yaani tunayemzungumza sisi hapa.
Wewe umekutana naye wapi yule chizi?
Niko na nyumbani naelekea zangu hivi na misele, nimemwona pale nimegomba amekaa. Sasa nilivyosema najiuliza maswali, nikabidi niondoke maana alikuwa anashawisha tu changa, nikarudi niondoke zangu. Kinachonisikitika sana afu cha ajabu kinachonishtua nguo zake zimepigwa damu.
Hivi shoga yangu, una hakika umemwona kabisa yule chizi? Umemwangalia vizuri? Ni yeye?
Shosti, mimi sio mtu mdogo, mimi ni mtu mzima. Nikabidi niondoke. Baada ya kuondoka, kuna mbele nikutana na mume wako.
Mume wangu mimi.
Huyo ni mjua wewe. Ndio nikabidi sasa nimpe hizo taarifa kwamba chizi ambaye unamtafuta wewe ipo pale kwenye mgomba, kutana naye. Chizi anauliza maswali mengi, akamwambia hivi ndio hivyo, akakimbia kufanyaje? Akaenda. Kwa hiyo sikujua kama alimkuta au la.
Sasa shoga yangu tusongee sana. Ngoja nimwahi huyo kalia chuma, kamuulize vizuri maana atakuwa anajua kila kitu kuhusu yule chizi. Baadaye basi shoga yangu.
Shida yangu. Wekalia chuma. Wewe mwana.
Ah. Yaani mwanamke una matatizo.
Vipi mbona mapema?
Ah.
Kama hujalala usiku.
Ah. Yaani wewe nawe, asa umeondoka umeacha hapa nguo, umeacha ndoa hapa nje, umeenda wapi tena? Mimi narudi hakuna mtu.
Mangu, ni tumepishana njia mani kwa kufuata wewe huko shamba.
Asa umenifuata mimi kufanya nini sasa?
Wewe kufuata wewe jamani. Nimeona kimya sana kama Mungu kufuata. Ila mume wangu, yaani wewe nawe una roho mbaya, yaani tuna wote hata kuniambia.
Kukwambia nini?
Mume wangu mimi kupewa taarifa huko barabarani na watu. Kama wewe umeambiwa chizi kaonekana.
Chizi? Uwe nani kakwambia kama una chizi?
Mariam.
Yule naye kaa chizi, yule sijui mwehu au ana matatizo gani? Jana mimi kweli nimekutana naye pale, akaniambiaje? Chizi yupo hapo, nenda kamwangalie. Nimeenda pale, tafuta we, zunguka we, hakuna cha chizi.
Mume wangu leo umehakikisha vizuri.
Kama una wapi? Nimetoka hapo kumtafuta, narudi na yeye hakuna. Ameshaondoka. Ndio maana nakwambia yule atakuwa chizi, kavurugwa, sijui kachanganyikiwa. Mimi hata simuelewi yule. Ah. Hapo unajua nimelala, umenikatisha usingizi wangu, ulikuwa mtamu kweli.
Tano hujalala usiku.
Usiku nimelala, usingizi wa sasa hivi mtamu. Sasa nikwambie hapa, nimeona ndoto hata sielewi elewi, kuna ndoto hapa imenipitia.
Nini tena?
Yule dada yako yule, mimi sielewi kule. Sijui ana shida, sijui kuna nini, au usikute labda mmewe kazidiwa akashindwa kumbeba kumleta huku.
Sijui labda na tatizo.
Na pale pikipiki kupata shida mpaka kijiji cha kule mbele. Sasa nikwambie kitu. Wewe fua, maliza hapa, kusanya hivi vitu, weka ndani, paki vizuri, sawa? Alafu chukua zile nguo zao nao uzikunje, angaa na vitu vingine uviweke sawa, tuondoke. Jioni leo tunaenda. Tunalala kule kule, kesho asubuhi ili turudi nao wale.
Mume wangu ila mimi siwezi kumbeba, utambeba wewe mwanaume mwenzio.
Kwa hapo tena tu tukambebe, nitamweka hata sikasema ameumia huku, si tunambeba tu mgongoni au tunachukua ile miti tunashika huku huku, tupo wanne tutashindwa.
Hapo mume wangu nitambeba mimi, utambeba wewe.
Mimi ndio nitambeba, ila anasema nikichoka mimi si tunaweka miti huku huku, anakaa pale tunambeba, tunamweka tunambeba.
Haya, ngoja mimi nimalizie kufua hapa.
Malizia kufua. Yaani umenitoa kwenye usingizi ungejua.
Wewe Mwakivunde, shida nini? Kiguya, unaweza ukaelewa hii.
Ndio chifu. Ah, hii ni ngeni chifu wangu. Ngeni.
Sasa sikia, twende huku, halafu tukirudi nataka umuite huyu mama.
Sawa chifu, sawa chifu.
Huwezi kaniletea utoto mbele yangu hapa.
Hivyo vitu umefunga kweli vizuri?
Nimefunga.
Vitu vyote viko sawa? Ah. Sema jua bado kali, tungesubiri subiri kwanza.
Mume wangu leo ushaanza uvivu.
Ah, unaambia vitu vyote umeweka sawa, huu mkeka sasa. Hebu leta hiyo mizigo. Kunja mkeka peleka ndani.
Mume wangu naye kwani hujawahi kusahau?
Ah. Sawa, tunaenda tunarudi tunakuta hapa kweupe mkeka washaubeba. Fanya haraka basi. Ah, mwanamke mvivu huyu. Hey, ina undo ungembeba unampeleka Dodoma. Abitia Kadime, abitie Kumgunda. Hey, Sijui angefanya nini.
Haya naye mume wangu hayaishi.
Yule dada yako naye pia ana matatizo gani? Hem, twende.
Vipi tena?
Safi. Za hapa mkuu.
Salama. Huyo una hema hema mbio mbio kuliko.
Mkuu, nilichokutana nacho yani sielewi, nimechanganyikiwa. Yani unajua sielewi. Nimekutana na mauzauza. Wakati natoka nyumbani na kwenda kwa Bibi Kipompi, nakuja kukutana na mauzauza ambayo yamenichanganya mpaka dakika hii ninavyoniona hivi. Yani sielewi, yani sijui inakuwaje.
Yapi?
Nimekutana na kiwiliwili, sijui niseme, sijui kitu gani. Yani kukata hapa sehemu ya tumbo kuja huku chini. Mavazi yale yale ya yule chizi.
Kobelo.
Ndo yeye. Unajua nimechanganyikiwa. Chizi Kobelo, mavazi ni yale yale, lakini sasa cha ajabu kilichonisitoa mimi, yani kukata hapa kuja huku juu sioni kitu. Tamaki ghafla nilisikia na uoga fulani umenikuta, yani natetemeka, nahangaika mimi huku na huku, nachunguza labda kuna nini, yani sielewi. Nilivyotoka pale mimi mbili chini nimenyanyuka, nakwambia nakuja natambaa, yaani unajua natembea na makalio kabisa kinyume nyume, maana yake unajua mtu ukikutana na kitu cha kutisha. Nakuja natambaa kwenye manyuma, tamaki nakuja kugongana na chifu. Chifu huyo hapa na kibaraka wake. We mama Kivunde, mimi nageuka chifu. Hey, hapo sasa.
Hajakuhoji.
We mama Kivunde, nini hapa? Mimi unakwambia angalia kushoto kulia, nilivyotoka pale sijui uko nyuma ilikuwaje.
Mama Kivunde yule mtoto alishawahi kunigeukia nyoka kule. Wanasema kile maana mbio. Ah, mbona alizipata siku ile? Hubu. Nyoka. Usishangae kutokea hivi. Lakini amna kwa alivyopiga kafa yule. Huyu labda umekutana na mzigo.
Yaani mara 10 ningekuwa naota ningesema hii ni njozi. Hiyo ni live kabisa. Yaani mkuu, laiti kama ungekuwa umeona wewe usingesema ni njozi.
Siwezi kushangaa, huenda akawa ni mauzauza au ikawa ni kweli. Yule mtoto simuamini kabisa, na ndio maana siku ile kwenye kikao niliuliza kafa kweli? Wewe ulikuwa nilikuwa namaanisha nini?
Sijui.
Niliuliza.
Sasa najiuliza huu ubaya anayefanya hapa hichi kijiji ni nani? Na sisi ndio wazao wa hichi kijiji. Kwa nini tusijue? Na sisi ndio tumetengeneza mambo mengi sana meusi kwenye, yaani meusi katika hichi kijiji. Je, ukija kujulikana?
Sasa cha kufanya, nenda ukachunguze jambo hilo usiku. Usilale nami nisilale, halafu tupeane taarifa. Hivi wewe unafikiri sura zetu tutapeleka wapi kwenye hichi kijiji? Najua tuliyotenda kwenye hichi kijiji ni makubwa.
Tena sana.
Sura zetu tunaweka wapi?
Na mimi naona tunakokwenda tunakwenda kuumbuka, na sisi ndio wazao wa hichi kijiji. Yaani hii hali ninavyoiona mimi sasa hivi, sijui ni nani anatuchezea michezo hii. Mimi naondoka, lakini maagizo yako nimeelewa vizuri sana. Sitosahau kufanya uchunguzi.
Achana na Biki Pompi, fata maagizo nilokupa.
Sawa mkuu.
Hali ilishakuwa mbaya. Wewe huwezi kwa familia ulionayo huwezi kusema utahama ukimbie kijiji wala mimi.
Naipeleka wapi? Na kina Kivunde wale nawapeleka wapi? Saa hizi nishazoea, nikiingia mo nimekata ndizi, mama nimezunguka huku nimechukua muogo, mimi naondoka.
Haya.
Lakini kijiji hiki kimeshaingiliwa. Mimi naondoka. Na sijui akisikia mkuu wa himaya ya pili itakuwaje.
Sasa tupeane taarifa. Kafanye kazi, tupeane taarifa. Ikibidi usiku huu kila mtu asilale, tujue cha kufanya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende.
Fanya hivyo. Mama yangu.
Mume wangu, Yaani hapa nafikiria kama nini. Nawaza kule kwa mdogo wangu hata kwenda sijaenda. Maana tatizo nilolipeleka kule lilikuwa lingine, sasa hizi nawe tatizo limebadilika limekuwa lingine. Sijui itakuwaje.
Yaani huku kwenu, yaani hii safari kama Dodoma ni kuanzia Mvumi mpaka Nkome kwa Mgulu. Ni sijui nani mtuma nije kwa huku. Dadako naye baada mlete. Bora hata hapo nje.
Ah, utapona.
Odi.
Karibuni jamani, karibuni sana wageni.
Asante.
Karibuni.
Huku nako bali jamani.
Karibuni. Karibuni.
Yaani kungekuwa nyumbani mimi safari sifati. Bora hata kule kuna punda tunapadaga tunaenda nao Dodoma. Huku. Ah! Imagulu gaisusumira. Yagwe.
Karibuni jamani.
Ayagwe. Ahano wanozeleze anyi.
Vipi tena dada?
Mdogo wangu.
Shem. Ndobusha ili.
Acha, sijui hata nikwambieje.
Karibuni wageni.
Baba. Vipi ndugu yangu? Kwali. Kweli shemu ulikuwa na haki ya kutokuja. Ila shemeji yangu Nonje. Mungu niambia huu huku imekuwaje huku? Yaani imekuwaje yani? Mimi nilikuwa nategemea hapa nikutebusha. Vipi tena huku tumboni?
Shemeji, mdogo wangu, we acha. Hali yenyewe ndo kama hivyo unavyoona. Tumelala asubuhi, nijiandae nije kule kwenu. Matokeo yake ndo tunakuta limehamia hapa.
Dadangu, pole tu, maana nahisi kuna kitu.
Shem. Hapa haki ya Mungu kuna mkono wa mtu. Yaani yeye ingekuwa ndo kwetu tunasema wamdawalie yuno. Yaani huu mkono wa mtu shemu, mimi nakwambia kabisa. Yaani hapa kwa
Pole tu dadangu.
Shapoa, ndo kama hivyo unavyoona. Tunahangaika, tuna hali yetu. Sijui hata atapona lini.
shemeji wewe bora tu ungekuja, ila tushafika hapa mke wangu, yaani bora hata tulivyokuja huko. Tushafika hapa shemeji akijaribika kitu. Pole ndugu yangu. Hii ninachokiona hapa kama nilivyokuambia ndugu yangu, kule kijijini kwetu kuna mtaalamu anaitwa Bibi Kipombe. Yaani tukifika hii shida inaisha. Shemu hapa parefu. Kiukweli acha tu tupumzike tulale. Kesho asubuhi alfajiri tuamke shemeji yangu. Huu nitambeba kwa hali yoyote mpaka tutafika. Yaani tukifika njiani nikichoka tunachukua miti tunaweka huku huku anakaa tufike. Hii hali sio nzuri.
Haya shemeji, sawa basi, karibuni ndani jamani. Tunaenda tukakae ndani, maji lenyewe si mnaliona lishaisha hivi.
Haya shemu. Baba, unaweza au ndio hivyo ni
Ah, ndo msaidie hapo mme mwenzio kumnyanyua. Twende mdogo wangu.
ndugu yangu. Hem, njoo kwanza huku tuongee kidogo. Pole ndugu yangu.
Ndugu yangu acha, tunateseka ndugu yako.
Unajua mimi nimekutoa kule, inabidi tuongee kiume. Ndugu yangu, hem niambie tu ukweli. Unajua Waswahili wanasema mficha malazi mauti umuumbua. Hem niambie tu ukweli. Hata ukienda kwa ule bibi, mimi namjua bibi Kipompe vizuri. Wewe niambie tu ukweli ndugu yangu. Yaani nini kilichotokea mpaka hii hali imekuwa hivi? Niambie tu ukweli, usinifiche kitu. Mimi mwanaume mwenzio nitakutunzia siri. Nimezaliwa na kaba. Hii kwa ajili ya kutunza siri ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi hali kusema kweli mimi hata sielewi kwa sababu gani. Kwa sababu siku ya kwanza nimejikuta nimelala naamka asubuhi nikakuta chini na mshipa. Isitoshe, hii ya pili nimelala ndani mwanamke wangu katoka yupo nje kaniacha ndani. Limetoka huko limekuja kuhamia tumboni ndugu yangu.
Hata ningekuwa nimekula mali ya mtu au nimetembea na mke wa mtu kweli, hakuna hicho kitu.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka uniambie kabisa hakuna mwanamke wa mtu au labda kuna mwanamke mlikuwa kwenye mahusiano hivi, yani kuna shida shida yoyote?
Kwenye mahusiano kuna mwanamke nilikuwa na mahusiano naye, ila ni kitambo, anaitwa Maisara. Ni muda sana na mara kibao tu nilikuwa namwambia sikutaki tu kwa sababu mimi sasa hivi nishaoa.
Ah, kwa hiyo it means hata baada ya kuoa bado anakufuata anakudadisi dadisi au?
Ananifuata ananiambia, oh, sijui nakupenda, nishamwambia simtaki, simtaki. Lakini kuhusu yule mdada mimi sidhani kama ndo anaweza akanifanyia hivi vitu. Mimi nahisi tu kuna mtu tu ananifanyia hichi kitu. Mimi nahisi ndugu yangu.
Ah, pole ndugu yangu. Basi sawa, haina shida kama ni hivyo ndugu yangu, basi mimi nimekuelewa, haina shida. Hapa inabidi tuende kwa bibi Kipompi. Yule bibi mimi na uhakika ataseti kila kitu. Ndugu yangu, ninachokuomba kesho asubuhi mimi nitakubeba kwa hali yoyote ile. Tuende kwa yule bibi. Yaani mimi na uhakika hata tukifika tumechoka, tufike mpaka kule moja kwa moja tukamalize hili swala. Sawa ndugu yangu.
Mimi ndugu yangu nitashukuru maana la.
Inabidi nifanye hivyo, mimi ndugu yako. Tumeoa sehemu moja ndugu yangu. Pole ndugu yangu. Kimimba chenyewe. Kuna watu wanajua kuweka jamani. Anye, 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 hakuna. Hi ladies and gentlemen, I'm Mr. Kaliachuma from Kobelo Gang. We see under a people, big person Sabi Online. Ndugu zangu wafuatilia movie, wapenzi wa story, niko mbele yenu kama Mr. Kaliachuma, ila kwa majina yangu naitwa Mkaka Muhomba Makasi. Jamani, nimetoka katika kundi la Kobelo Gang likiwa chini ya usimamizi wa Sabi Sam. Jamani, niko mbele yenu kuwaomba, kuwatia wito, mzidi kutia moyo kwa kulike, kucomment na kuangalia, ushare linki na usambaze. Jamani, series yetu ya Ubaya inahusiana na vitu vingi. Kama Kaliachuma nimeplay part nyingi kuwafundisha Watanzania nini maana ya kuishi na watu wanakutana na vitu gani. Jamani, usipange kumisi. Yaani angalia story, jifunze. Watu tunateseka, watu tunatokea kuwa na upendo wa dhati, lakini tunakumbwa na vitu vidogo. Wanawake ni watu ambao wana vishawishi, so tunawafunza kidogo wanawake jinsi ya kuepuka vishawishi mbalimbali mnavyokutana navyo kwenye jamii. Jamani, haya yote unayapata ndani ya Kobelo Gang. Kaangalie Ubaya, kapitie mfumo. We love you so much guys. Appreciate more.